Tukiondoka Embu huko Lamu ni kwamba mbinu za kukabiliana na mafunzo yenye itikadi kali katika baadhi yao wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza hilo Sheikh Ali Ibrahim, wahubiri hao walitakiwa kujiepusha na mafundisho yanayoweza kuchochea vitendo vya uhalifu. Aidha, serikali itashirikiana na viongozi wa kidini kukabiliana na wahalifu wanaotumia dini kutekeleza maovu. Imeripotiwa kwamba familia kadhaa zimetorokea vijiji vya Juhudi na Majembeni baada ya watu watano kuuawa mwezi jana na watu wanaoshukiwa kuwa magaidi.
Serikali vile vile zikiingia katika kidini zinaweza kuwapatia hawa majangili wenye lengo la kusambaratisha Lamu County kwa malengo ya kidini, tutawapa mwanya ili na sisi kwa sisi tuanze kuvurugana na wao kwao itakuwa ni furaha. Kwa hivyo itikadi kali sisi tunasema tuweze kusoma vitabu vya Mwenyezi Mungu na kuvielewa, tuache kuchukulia mafundisho na maandiko juu juu.
Swala la majangili, naweza sema tutashirikiana pamoja, watu wa kanisa, vikundi mbalimbali, tuhakikisha kwamba maeneo ni tulivu na hakuna jambo lolote la kiugaidi ambayo itaendelea huku. La pili, sisi kama vitengo vya usalama tutahakikisha mali na maisha ya binadamu, kila Mkenya amelindwa jinsi katiba inasema.